Wale mliokuwepo Alhamisi tulikuwa na somo linalosemaje? Nini? Yes. Bwana ndiye ushindi wangu. Bwana ndiye ushindi wangu. Tutaendelea na sehemu ya pili ya somo hilo. Bwana ndiye ushindi wangu. Kuna mambo kadhaa tutahitaji kuyafafanua vizuri. Haleluya. Na utilie maanani sana maandiko yote tutakayopita asubuhi ya leo. Utilie maanani sana sana. Alhamisi niliambia tungeweza kusoma kile kitabu cha Ufunuo ile sura ya 12. Na of course tulisoma na leo tutasoma, na utilie maanani kila andiko tutakalokuwa tukipita mchana wa leo. Haleluya. Bwana ndiye ushindi wangu. Kila mmoja sema Bwana ndiye ushindi wangu. Rudia tena, Bwana ndiye ushindi wangu.
Bwana ndiye ushindi wangu.
Miongoni mwa maandiko tuliyoyasoma, ya kwanza ilikuwa ni Luka sura ya 10. Tulianza ule mstari wa 17 mpaka mstari wa 19. Ilikuwa Luka sura ya 10 mstari wa 17 mpaka wa 19, ambaye inasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Nikakwambia tilia maanani ile neno kwa jina lako. Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. 18, akawaambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Ile neno kama umeme kwa Kiingereza ametumia as lightning, kwa maana ya ni ule umeme wa radi au ule mwako wa nini? Wa radi. 19 akasema, tazama nimewapa amri. Lile neno amri ni neno mamlaka, kwa maana ya authority. Amri, nimewapa amri, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Ukiwa ni Mkristo, miongoni mwa mistari unatakiwa kuikariri kwenye maisha yako ni pamoja na huu. Ni mstari unaokupa affirmation, uthibitisho, hakika, na ukajenga imani yako juu ya uthibitisho huo, utaishi maisha ya amani sana. Utaishi maisha ambayo hutogopa kitu na hautosumbuliwa na kitu, maana yote yawezekana kwake yeye aaminie. Nilisema nitarejea kufundisha juu ya zile kanuni katika ufalme, na nilianza kwa kanuni ya kwanza ambayo ni imani. Nitarejea kwa somo hilo Bwana akinipa kibali. Nikasema kanuni ya imani ni namba 1. Ni Mkristo kwa sababu umeamini. Imani ni kanuni ya kwanza katika ufalme. Imani, kanuni ya kwanza katika ufalme, na ni ya msingi sana. Na hata leo utaiona ikihusika mahali katika maandiko haya niko nasoma hapa, utakuta imetamkwa tena imani, imani. Lakini somo letu leo ni Yesu ndiye ushindi wangu, sehemu ya pili. Yesu ndiye ushindi wangu. Nimesema mstari huu wa 19, kama wewe ni Mkristo umemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huu mstari unapaswa ukariri na kuuimba kama unavyoweza kuimba Yohana 3:16. Anasema mstari wa 19, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Haleluya. Kama Yesu amesema hakuna kitu kitakachowadhuru na ukaamini hivyo, na kuhakikishia utaishi maisha yako yote hakuna kitakachokudhuru. Haijalishi kimefanyika wapi, katika anga, katika nchi, chini ya nchi. Yesu alisema hakuna kitu kitakachowadhuru. Na kabla ya hivyo akasema ametupa amri. Lile neno amri pale ni mamlaka, authority. Biblia zingine za Kiingereza zimesema power. Na nikakwambia lile neno power pale sio dunamis. Lile ni neno nini? Exousia. Exousia kwa maana ya mamlaka, kama vile mamlaka aliyo nayo rais, aliyo nayo mtu yeyote ambaye ni mkuu katika nafasi ya mamlaka. Yaani ukibadilika tu, unaweza ukawa ni raia wa kawaida, una jina lako, lakini siku tukakubadilishia jina na ukaanza kuitwa rais wa nchi, tayari hilo ni jina la mamlaka. Maana yake katika kiti hicho ulichokalia kuna mambo utafanya hakuna mtu yeyote awezaye kuyafanya. Kuna maneno utasema hakuna mtu yeyote awezaye. Sasa naomba unisikilize. Hii mamlaka aliyotupa Kristo hapa ni ya nafasi. Kwa kitendo tu cha kuwa amini, cha kuwa na Yesu ndani ya maisha yako, tayari umekalia kiti cha mamlaka. Kiti cha mamlaka. Na amesema mamlaka hiyo ni ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Alafu akasema na hakuna kitu kitakacho wadhuru. Ni maneno ambayo ni kama yamezoeleka bila faida. Wakristo mmeyazoea maneno haya, lakini hamuoni faida ya maneno haya kwa sababu maisha yetu hayadhihirishi uhalisia wa maneno hayo. Kwa nini? Kwa sababu tunaonewa na mambo mengi, tunadhurika na mambo mengi, tumekuwa wahanga wa vitu vingi. Shida ni nini? Je, Kristo alisema uongo? Hapana. Ila shida iko katika namna ya jinsi tunavyoamini kile Kristo alichofanya nini? Alichosema. Bwana Yesu atusaidie sana. Listen guys. Amesema katika Warumi ya kwamba imani chanzo chake ni nini? Ni kusikia. Na akasema na kusikia huja kwa neno la Mungu. Maana yake imani imebeba maarifa, imebeba ufahamu wenye maarifa. Sio issue tu ya kuingia kanisani na kutoka. Sio issue tu ya kuitwa Mkristo, no. Yani ni jambo kubwa. Na kama tukilielewa, then mapinduzi makubwa sana yatatokea kwa mwili wa Kristo. Hallelujah. Kwa maana ya kanisa. Sasa aliposema hayo, nguvu zote za yule adui na hakuna kitu kitakachotudhuru, manake tumekaa katika kiti cha mamlaka. Sema nimeketi mahali pa mamlaka. Nikaanza kukuonesha mambo mengine ya ushahidi kwa nini umeketi mahali pa mamlaka. Nikakusomea Yohana sura ya 16 ule mstari wa 33. Yohana 16:33 inasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Yesu anasema, kuna maneno ameongea katika mstari Yohana kuanzia ile sura ya 14, 15, 16. Na hapa yuko ana conclude mwishoni, anasema hayo nimewaambia au nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Yaani ukisha kuwa ndani ya Yesu, amani ni haki yako. Unanielewa? Ukisha kuwa ndani ya Yesu, amani ni nini? Ni haki yako. Kuwa na amani. Kuwa na amani. Yaani wakati dunia ina taharuki juu ya mambo mengi, wewe unapaswa kuwa na nini? Unapaswa kuwa na amani, haijalishi nini kinatokea katika ulimwengu. Wewe unapaswa kuwa na amani. Anasema mpate kuwa na amani ndani yangu. Oh my Lord, natamani uelewe hilo.
Akasema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ulimwenguni mnayo dhiki. Nilifafanua vya kutosha Alhamisi anaposema ulimwenguni mnayo dhiki. Hakuwa na maana ya kwamba sisi ni wamiliki wa dhiki, ila alikuwa na maana ya kwamba ulimwenguni ni mahali palipojaa dhiki. Na nikakwambia hivyo ndivyo ilivyo, maana baba wa ulimwengu huu ni adui, ni Ibilisi. Na nikakwambia Ibilisi hana jema kwa mtu yeyote, aliye wake na asiyekuwa wake, maana yeye ni baba wa nini? Baba wa uongo, na wote walioko upande wake wamefanya nini? Wamedanganywa. Tunaelewana vizuri? Haijalishi wanaonekanaje katika mwonekano wa nje. Na ndio maana unapaswa kuwa makini sana. Unajua Wakristo sijui tumerogwa na nani. Tunayatazama maisha katika mtazamo wa macho haya ya damu na nyama. Hello? Hata maandiko yanasema damu na nyama havitofanya nini? Havitourithi ufalme. Inakuwaje wewe unayafafanua maisha na kuyatazama maisha kwa mtazamo wa damu na nini? Na nyama? Yaani ukimwona mtu hivi unaona amefanikiwa eti. Ukimwona mtu hivi unahisi ana furaha na amani. Na wengine wamefika mahali mpaka mnatamani maisha ya mtu msiyoyajua. Yaani kwa kumuona tu mtu hivi tayari unatamani kuwa kama yeye. Unatamani kuishi kama yeye. Unajua basic. Unajua misingi ya maisha ya huyo mtu unayotamani. Unajua misingi ya fedha ya huyo unayoitazama. Life is spiritual. Maisha ni ya kiroho jamani. Uwe umeokoka uwe haujaokoka, maisha ni ya nini? Ndio maana wasiokoka ni washirikina sana, kwa sababu wanajua maisha ni ya nini. Mnanielewa? Maisha ni ya kiroho. Usiishie tu kuwa Mkristo ambao unaingia kanisani na kutoka. Jitahidi kuelewa maana ya imani, maana imani hii ni njia. Anasema mpate kuwa na amani ndani yangu. Akishasema tu ndani yangu, maana yake ujue wewe uko ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Okay, kusema niko ndani ya Yesu alafu saa hiyo uko unatembea mtaani, maana yake nini? Tayari hapo umekwenda kwenye ukiroho. Una kila neno unaloliongea linakufanya kuwa mtu wa kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Acha kuyatazama maisha kwa mtazamo wa macho haya ya damu na nyama. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Lile neno jipeni moyo pia niliwaeleza maana yake. Alikuwa anaeleza be of good cheer, kuwa mtu mwenye shangwe. Haleluya. Kuwa mtu mwenye furaha, kuwa mtu ambaye una amani tayari, unakosaje shangwe na furaha? Bwana Yesu atusaidie sana. Roho Mtakatifu yuko ananiambia hapa sasa, ananiambia yani mambo unayoyaongea anayekusikiliza kwa damu na nyama hatakuelewa. Na of course huwezi kunielewa kwa sababu siongei na mtu wa damu na nini? Siongei na mtu wa damu na nyama. Naongea na mtu ambaye labda hata kabla hajawa Mkristo siku moja aliwahi kuelekezwa, chukua ng'ombe, chukua kondoo, chukua mbuzi, chukua kuku, nenda kachinje, mtoe kafara, mfanye hivi, mfanye. Labda huyo anaweza akanielewa, kwa sababu lazima atakuwa alihitaji kuweza kufahamu kwa nini alikuwa anayafanya aliyokuwa anafanya nini, anayafanya. Bwana Yesu asaidie. Okay. Oh my Lord, my God. Anasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Nimeushinda ulimwengu. Maandiko kama haya huwa yananifanya nisiridhike. Nisiridhike na maisha ninayoyaona mbele yangu. Huwa yananifanya nafsi yangu kuhisi bado kuna kitu cha ziada. Yananifanya nafsi yangu kuona maisha yangu bado hayajafika kwenye hatima yake. Sijui kama uko unanielewa. Yes, huwa kuyaona maisha yangu hayajafika kwenye nini?
Kama ninaye Yesu ambaye ameushinda ulimwengu, maana yake ni kwamba sina cha kushindana nacho tena katika nini? Katika ulimwengu. Maana yake niko mahali ambapo ninapaswa kuweza kupiga hatua hata kuifikia ile hatima ninayoisikia wapi? Ndani yangu. Maana yake nianze kupenya, kupasua mawimbi, kutafuta ni nini kinachonizuia kufika pale nilipokusudiwa kufanya nini? Kufika. Maana sina tena vita. Na maana yake ninapoanza mchakato huo katika akili yangu na ufahamu wangu, sikiliza, nimekaa kwa kujipanga kabisa. Chochote kitakachosimama mbele yangu ni nini? Ni halali yangu. Maana hakina haki ya kukaa kwenye nini? Kwenye njia yangu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haiji tu. Yaani kuna vitu havitotokea tu, ni lazima uvitafute, uvifuate. Listen guys, huwa ninawaambia hata Yesu wakati anakuja ulimwenguni anajua kazi iliyomleta ni nini. Alijua kazi iliyomleta. Sikiliza, na maandiko yametuwekea waziwazi, kuna mambo alikuwa analazimika kuyafanya makusudi, yale yaliyoandikwa kwa ajili yake kumhusu yafanye nini? Yatimie.
Amen.
Maana yake kama asingeliyafanya, yasingelifanya nini? Yasingelitimia. Asikudanganye mtu ya kwamba Mungu akisema ipo ipo tu. Of course, katika realm, katika anga la kimungu, Mungu akishasema ipo, maana yake ipo. Lakini sikiliza, haitokufuata ulipokaa. Mwamini yeye aliyesema ipo, kisha itafute ile iliyopo. Sema hii ni haki yangu na itafuta, maana Bwana alishasema ipo. Sijui kama unanielewa vizuri. Kama Yesu alivyofanya. Yesu kaifuata mpaka mauti ya msalaba, maana anajua mission yake ni nini. Hallelujah.
Amen.
Oh my Lord, my God. Baada ya hapo, hebu tukasome ule waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Sema Yesu ndiye ushindi wangu.
Yesu ndiye ushindi wangu.
Rudia tena, Yesu ndiye ushindi wangu.
Yesu ndiye ushindi wangu.
Rudia tena, Yesu ndiye ushindi wangu.
Yesu ndiye ushindi wangu.
Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5. Tutasoma kuanzia ule mstari wa kwanza. Unisikilize kwa makini na Roho Mtakatifu akusaidie. Kuanzia ule mstari wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, kuanzia ule mstari wa kwanza, Biblia inasema kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Oh, glory to God. Kila aaminie ya kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Mstari wa 4 ambao ndio kusudi langu. Sikiliza kwa makini. Anasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Hebu mtu mmoja afungue version ya Kiingereza kwenye mstari huu. Mstari wa 4 anasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kama umezaliwa na Mungu, anasema wewe huushinda ulimwengu. Kwa lugha nyingine, wewe ni mshindi dhidi ya nini? Dhidi ya ulimwengu. Sikiliza, lile neno ulimwengu pale kwa Kiyunani ni neno cosmos, kwa maana ya ulimwengu na mifumo yake.
The world and its system. Sasa unapoongelea ulimwengu na mifumo yake, hapo maana yake unamuongelea mkuu wa ulimwengu na mifumo yake. Unanielewa sasa? Unamuongelea mfalme wa anga. Waefeso amesema ni mfalme wa anga. Waefeso sura ya 2. Kwa nini kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu au ni mshindi juu ya ulimwengu? Kwa sababu Kristo anasema jipeni moyo kwa kuwa mimi nimekwisha kuushinda ulimwengu. Kwa hiyo kama Kristo amekwisha kuushinda ulimwengu, yeyote aliyezaliwa na Mungu kama Kristo alivyo, anasema na huyo naye ni mshindi dhidi ya nini? Dhidi ya ulimwengu. Nimekuambia unaposema neno ulimwengu, kumbuka kusema ni ulimwengu, maana yake ni ulimwengu na mifumo yake. Hello? Sikiliza, Waefeso anatusaidia kuelewa zaidi katika ile Waefeso sura ya 6, maana vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya majeshi ya pepo wabaya, juu ya wakuu wa giza hili. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo tunapozungumza ulimwengu, tunapozungumza juu ya habari ya ushindi, tunamaanisha juu ya hayo. Na ndio maana kule katika Luka Yesu akasema, nimewapeni amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Maana yake zipo nguvu za adui. Ndio hizo Waefeso ameziita falme na mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sijui kama uko unanielewa vizuri. Kanisa, tunaelewana sawa? Niko najaribu kuweka haya mambo sawa ili uelewe, upate picha. Unashangaa unaishi tu maisha unaona ni magumu, hata kupata 200 ya kula ni shida, ni tabu, and then you think like unafikiria inatokea tu. No, listen, alishasema Kristo, tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni ndani yake nani? Maana yake hutaki kuhangaika na habari ya nile nini ninywe nini. Unanielewa sasa? Anasema hivi, Yesu anasema hivi, tazameni ndege wa angani, hawalimi wala hawavuni, hawana mashamba, lakini Baba yenu wa mbinguni anafanya nini? Anasema huwalisha hao. Je, si zaidi ninyi? Unanielewa vizuri? Unajua ni kwa nini ndege hawahangaiki? Kwa sababu hawarogwi na mtu. Unanielewa? Na hawawazi kwamba asubuhi ya leo nitaanzia wapi. I don't know if you're getting it. Na wala ibilisi hashughuliki na hao. Na ndio maana kilicholeta shida kwa uumbaji mwingine wote uliosalia ni anguko la mwanadamu, sio la mnyama wala sio la ndege. Tunaelewana sasa? Mwanadamu anapoanguka, kwa maana utawala wa ulimwengu wote umewekwa mikononi mwake. Kwa hiyo anapopata shida na yale na uumbaji wote uliowekwa chini yake ukapata nini? Ukapata shida. Na ndio maana katika Warumi maandiko yanatuambia hata ulimwengu nini, uumbaji unasubiria kufunuliwa kwa nini? Kwa utukufu wa wana wa nani? Oh my God, si kama mnanielewa. Nahisi naongea vitu vizito, sijui kama mnaelewa. Listen, umebeba hatma kubwa. Usiyachukulie poa maisha vile yanavyoenda. Siku inakuja inaisha, nyingine inakuja inaanza inaisha, na ugumu wake na matatizo yake. And then huwa nasikia mpaka lugha hizi mtaani, tulishazoea maisha ndio haya haya. Listen, sina lugha hiyo mimi ya maisha ndio haya haya, tulishazoea. No, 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 never. Si unanielewa? Nukunyene. No, hapana. Hakuna kitu kama hiyo katika wana wa ufalme. Lazima tutembee katika ushindi.
Lazima tutembee katika nini? Katika ushindi, na ushindi tunao, maana Yesu ndiye nini? Yeye ndiyo nini? Yeye ndiyo nini? Yes, Yesu ndiye ushindi wetu. Na kama aliye ushindi wetu amesema sisi ni washindi, nini kingine kitushinda? Bwana Yesu atusaidie sana. Hauna haja ya kushindwa na kitu wala neno wala jambo lolote. Hauna sababu ya kuwa muhanga. Hauna sababu ya kuishia kuwa maskini. Yesu anakuja anakuta wewe ni maskini, hakuna sababu wala hakuna andiko linalosema hivyo. Siku moja Bwana Yesu wakati anakaribia majira yake ya kwenda kusulubiwa, akaja mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni kahaba, akaja na chupa ya mafuta ya thamani sana. Akaichukua ile chupa ya mafuta akaimimina miguuni mwa Yesu na kumpaka Yesu mafuta. Wanafunzi kwa sababu walikuwa ni vijana wale, wanajua kabisa ya kwamba mafuta haya ni ya ghali. Haya ni mafuta hapaki maskini. Mafuta haya yanatosha kuuzwa na yakatulisha hata miezi miwili. Sasa walichokifanya, wakampiga Yesu mkwala wanafunzi. Wakamwambia, Bwana, haya mafuta kuliko yaharibiwe namna hii. Wao wanaita ni kuharibu. Yaani kile kitu ile mama alikuwa anafanya, wao wanaona ni nini? Ni kuharibu, kwa sababu na wao maisha wanayatafsiri kwa jinsi ya macho ya damu na nini? Na nyama. Yesu anaambia mafuta haya huyu mama yuko anaandaa maziko yangu. Hawaelewi. Anasema huyu anaandaa mazishi ya Masihi, jinsi nitakavyokufa. Wao wanatazama shekeli. Wakamwambia, Bwana, mafuta haya yangeuzwa tukapata fedha tukawasaidia maskini. Alafu maandiko yanasema kumbe hata lengo lao la kusema hivyo haikuwa kusaidia nini? Yuda wakati anatoa hilo ombi, lengo lake lilikuwa sio kusaidia maskini. Lengo lake ni kwamba pesa ile ikipatikana itawekwa kwenye mfuko wa nini? Wa hazina. Na anayebeba mfuko wa hazina ni nani? Ni yeye Yuda. Kwa hiyo mnufaika wa kwanza wa fedha angelikuwa nani? Na maandiko yamesema alisema hivyo ili ile pesa iletwe kwenye hazina, maana yeye ndiye aliyekuwa akiiba fedha za nini? Jamani, hii mijitu mingine haiogopi hata Yesu. Yaani jitu linatembea na Yesu lakini bado linamuibia. Bwana Yesu atusaidie sana. Linampiga Yesu mkwala wa kusaidia maskini. Kumbe Yuda anajipigia hesabu mwenyewe, anajua ngoma ikiuzwa hapa kuna hela ya kula miezi mitatu. Na hela ya kula miezi mitatu hii kwangu ni faida. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu akamwambia, sikiliza Yuda, hii kitu anafanya huyu mama ina umuhimu maradufu kuliko hicho anachokisema. Akasema, by the way, maskini mnao siku zote. Unajua alichokisema Yesu? Alisema kwamba kwani maskini wapo kwa sababu mimi nipo? Mnao kabla sijaja, mnao wakati nipo, na mtakuwa nao hata baada ya nini? Kama una lengo la kuwasaidia maskini, subiri, hawatoisha leo. Si kama unanielewa? Hello? Okay. What does that tell you? Kwamba na wewe uko kwenye kundi hilo. Hello? Haupaswi kuwa kwenye kundi hilo, maana sio kundi lako. Huyu aliyesema hivyo ndiye aliyesema ya kwamba yeye alifanyika kuwa maskini ili sisi tuwe nini? Haleluya. Anasema ule mstari wa 4 wa Yohana wa kwanza sura ya 5, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Nani amepata version ya Kiingereza? Nilisema mtu mmoja nitafutie kwenye version ya Kiingereza nasemaje? Nani amepata? Nani amepata? Nani amepata? Hey, you guys are not there.
Kwenye NLT anasema
NLT, okay? New Living Translation.
ndio, for every child of God defeats this evil world,
Defeats this evil world.
and we achieve this victory through our faith.
We achieve this victory through our faith.
Ndio.
That means victory is there. Anasema na tunaupata ushindi kupitia imani yetu.
Amen.
Maanake ushindi tayari upo. Anasema mimi nimeushinda ulimwengu. Lakini tunauchukuaje? Tunauishije? Anasema ni kwa njia ya imani yetu.
Amen.
Yaani hiyo imani yetu. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, yaani hiyo imani yetu. Bwana Yesu asaidie. Hiyo imani yetu. Hiyo imani yetu. Sikiliza, wewe ni mshindi. Okay, ngoja nikuoneshe kitu kingine. Warumi sura ya 8. Ngoja nikakuonesha na hii nayo. Kuonesha na hii nayo. Warumi sura ya 8. Tungeweza kusoma mistari mingi sana, lakini nitasoma kuanzia ile mstari wa 37. Okay. 37. Okay, niruhusu nisome mistari mingi kidogo. Nianzie 31. Sikiliza kwa makini mistari hii, maneno haya. Anasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni maswali haya. Oh, hallelujah.
Amen.
Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Oh my Lord, my God. Anasema tumekirimiwa mambo yote pamoja na nani? Pamoja na nani?
Bwana Yesu.
Wala hampo hapa nyie.
Amen.
Tumekirimiwa mambo yote pamoja naye. Hallelujah.
Amen.
Okay. Anachokiongea hapo ni kama vile nikuulize, unadhani saa hii wewe kwa akili yako Yesu ametindikiwa nini? Ni nini Yesu alichokosa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwa hiyo nikisema Yesu ana kila kitu, niko sahihi? Yesu ana kila kitu, si ndio?
Ndio.
Maandiko yanasema basi kama Yesu ana kila kitu na wewe una nini?
Na kila kitu.
Unanielewa?
Amen.
Amesema atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye.
Na
Maana yake kama Yesu anamiliki kila kitu, maana yake na wewe unamiliki kila, maana tumekirimiwa mambo yote pamoja naye. Sema Yesu ndio ushindi wangu.
Yesu ndio ushindi wangu.
Rudia tena, Yesu ndio ushindi wangu.
Yesu ndio ushindi wangu.
Listen, labda huwaga unaishi kwa mawazo mepesi, mafupi, huwazi kwa upana kuhusu Mungu unayemwamini, kuhusu Kristo unayemwamini. Sikiliza, yani kwa njia ya imani nataka ufike mahali ambapo labda hujawahi kufika. Anasema atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye. Jesus is Lord. 33. Ni nani atakaye, au ni shida, au ni adha, au ni njaa, au ni uchi, au ni hatari, au upanga? Kwa maana kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako twauawa mchana kutwa, twahesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. 37, sikia kwa makini sasa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hallelujah. Hallelujah. 37 amesema, lakini katika mambo haya yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Katika mambo haya yote. Naomba nirudie kuyasoma mambo hayo. Naomba nirudie kuyasoma mambo hayo. Anaposema katika mambo haya yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Halafu niambie ni jambo gani kwenye maisha yako linalokusumbua ambalo halijaandikwa hapa. Anasema ule mstari wa 35, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, Ni dhiki au shida? Sikia, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au panga, kama ilivyoandikwa. Okay, ni lipi ambalo sikulitaja hapa linalokusumbua wewe? Ni lipi? Ni lipi ambalo alikuandikwa hapa ambalo ni shida ambayo tunasema mimi ninahangaika hivi kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo Yesu alisema hili la kwangu halimo? Ni lipi? Ni lipi kanisa? Ni lipi? Lipo? Lipo. Okay, labda wewe mwenzetu hauko katika dhiki au shida, sio? Labda hauko katika adha au katika njaa au katika uchi au katika hatari au katika upanga. Hadi mavazi unayovaa yameandikwa hapa, chakula unachokula kimeandikwa hapa. Alafu anasema lakini katika mambo haya yote, sema mambo haya yote tunashinda na zaidi ya kushinda.
Mambo haya yote tunashinda na zaidi,
Rudia tena, tunashinda na zaidi ya kushinda.
tunashinda na zaidi,
Rudia tena, tunashinda na zaidi ya kushinda. Okay, the problem, shida ni kwamba unaongea tu kama mtu ambaye uko unafuatisha maneno, sio kama mtu unayeamini ninachosema.
na zaidi ya kushinda.
Sijui kama unanielewa. Nataka uongee kama mtu anayeamini hiki ninachokisema hapa mchana wa leo. Sema tunashinda na zaidi ya kushinda.
Tunashinda na zaidi ya
Katika mambo haya yote ninashinda na zaidi ya kushinda.
mambo, tunashinda na zaidi,
Katika njaa ninashinda na zaidi ya kushinda. Katika dhiki ninashinda na zaidi ya kushinda. Katika adha ninashinda na zaidi ya kushinda.
tunashinda na
Katika mauti ninashinda na zaidi ya kushinda.
katika
Katika uchi ninashinda na zaidi ya kushinda.
tunashinda
Kwa yeye aliyenipenda, kwa yeye aliyenipenda, kwa yeye aliyenipenda, ninashinda na zaidi ya kushinda.
kwa yeye, kwa yeye
Ninashinda na zaidi ya kushinda.
tunashinda,
Ninashinda na zaidi ya kushinda.
tunashinda,
Ninashinda na zaidi ya kushinda.
tunashinda
Kwa yeye aliyenipenda, kwa yeye aliyenipenda, kwa yeye aliyenipenda, ninashinda na zaidi ya kushinda.
kwa yeye, kwa yeye, kwa yeye tunashinda,
Ninashinda na zaidi ya kushinda.
tunashinda.
Oh my Lord, my God.
Amen.
Okay, ngoja nikwambie.
Amen.
Sasa tukiwa tunaongea namna hii, ninaona shida ya kila mtu inajitenga na yeye. Ninaona laana kama kwenye maisha yako palikuwa na laana juu ya maisha yako, ninaiona inajitenga na wewe. Ninaona vifungo vikiwa vinajitenga na wewe. Ninaona adha ikiwa inajitenga na wewe. Ninaona shida zikiwa zinajitenga na wewe. Sema ninashinda na zaidi ya kushinda.
Amen. Tunashinda
Ninashinda na zaidi ya kushinda. Kwa njia ya yeye aliyenipenda.
tunashinda kwa njia ya yeye, kwa njia ya yeye aliyetupenda.
Kwa njia ya yeye aliyenipenda. Ninashinda na zaidi ya kushinda.
Tunashinda zaidi ya kushinda, tunashinda na zaidi kwa yeye aliyenipenda.
Ninashinda na zaidi ya kushinda. Kwa yeye aliyenipenda. Hello.
Halo, mimi ni
Sema mimi ni mshindi na Yesu ndiye ushindi wangu.
na Yesu ndio ushindi wangu.
Mimi ni mshindi na Yesu ndiye ushindi wangu.
Mimi ni na Yesu ndio ushindi wangu.
Na ninashinda na zaidi ya kushinda.
Na ninashinda na
Nashinda na zaidi ya kushinda.
nashinda na
Kwa yeye aliyenipenda.
kwa yeye aliyenipenda.
Nashinda na zaidi ya kushinda.
Nashinda na kwa yeye aliyenipenda.
Kwa yeye aliyenipenda. Kwa yeye aliyenipenda.
Kwa yeye
Nashinda na zaidi ya kushinda.
nashinda na zaidi ya kushinda.
Nashinda na zaidi ya kushinda.
Nashinda na zaidi,
Hey, come on, nashinda na zaidi ya kushinda.
nashinda na zaidi ya kushinda.
Hello, oh my Lord, my God.
Amen.
Sikia. Yaani kila unayemaanisha, kila unayesema haya kwa kumaanisha, ninauona utukufu wako. Ninauona utukufu wako. Ninaiona furaha yako. Ninaiona amani yako. Ninauona ushindi wako. Ninaziona baraka zinazoambatana na wewe. Sikiliza, labda umezoea kurudia maneno kanisani kama utamaduni. Saa hii hatufanyi utamaduni. Saa hii tunausema uhalisia. Saa hii tunaisema iliyo kweli, na hiyo ndiyo kweli ya Bwana. Anasema tunashinda na zaidi ya kushinda. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda.
Amen.
Tunashinda na zaidi ya kushinda.
Amen.
Oh my Lord, my God.
Amen.
Tunashinda na zaidi ya kushinda. Tunashinda na zaidi ya kushinda.
Amen.
Oh, sabrakada lako pasali pyama.
Yes Lord. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Namuona Bwana akifanya reconciliation, akifanya upatanisho juu ya ndugu. Namuona Bwana akifanya upatanisho juu ya ndugu saa hii na dakika hii. Mara tunapotangaza nashinda na zaidi ya kushinda. Naona kuna mama uko hapa, lakini familia yako imegawanyika sana. Ninaposema familia yako na maana ya ndugu zako, ni kama una dada, una ndugu wengine wa kike watatu, wewe ni wanne. Sitaji idadi nzima ya familia yako, lakini naongea issue hii inahusu wanawake. Mko wanne, wadada wanne, wengine ni dada zako, of course wengine ni wadogo zako, lakini naona wanawake wanne wa familia mmoja wamefarakana, lakini mfarakano mkubwa sana ni juu yako. Ni kama vile hawa dada watatu wamekutenga kwa namna fulani, na wewe unajua ni kama vile haupatani na wao, ni kama kuna kitu, kuna mahali mnapishana kimtazamo, na wamekuchukulia wewe kama mtu asiyeelewa, mtu asiyekuwa na akili nzuri, kama mtu ambaye haoni mbali, kama mtu ambaye hataki kuona uhalisia. Saa tulipokuwa tukisema tunashinda na zaidi ya kushinda, ninaona hii kamba iliyokuwa kati ya wewe na hao dada zako inakatika, inakatika. Halafu ninawaona wakirejesha mahusiano mazuri na wewe, wakikutamani tena kama ndugu, wakikutamani tena kama nani? Kama ndugu. Then the Lord said, I'm doing reconciliation. Ninafanya upatanisho kwa ndugu hawa. We mama uliyeko hapa ambaye una ndugu watatu wanawake kama wewe, sikiliza. Kuna jinsi unavyofahamu ndugu zako wamekuwa wakikuchukulia, na kuhakikishia kuanzia dakika hii mambo yamebadilika, mambo yamebadilika, mambo yamebadilika. Hawatokutazama hivyo ulivyokuwa ukijua tena, hawatokuona hivyo tena, hawatokuchukulia hivyo tena. Watakuwa marafiki wazuri sana. Wataanza utaiona heshima, utaiona heshima ikitoka katika vinywa vyao, utaiona heshima ikitoka katika matendo yao. Watakuchukulia kwa namna ya heshima, watakuhesabu kama ndugu wa thamani, watakuhesabu kama sehemu ya mtu muhimu na kiungo muhimu katika familia. Pokea hilo kwa jina la Yesu. Receive that in the name of Jesus. Receive that. Receive that. Receive that. Receive that. Receive that. Yes, Lord. Hallelujah. Okay. Nikakueleza kitu na ngoja nikifafanue kidogo vizuri kile tulichokisoma katika Ufunuo ile sura ya 12. Unaweza ukakimbia pale mara moja. Ufunuo sura ya 12. Kitabu cha Ufunuo ile sura ya 12. Oh, glory to God. Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. By the power of the Holy Ghost, I declare and declare every demon, every evil spirit. Yes, Lord. Bwana yuko anafanya jambo hapa saa hii. Bwana yuko anafanya jambo hapa dakika hii. Yes. Yes. Wale wote ambao mmekuwa mkisumbuliwa na nguvu za giza, kuna jambo liko linaendelea dakika hii, majira haya. Kuna jambo liko linaendelea hapa dakika hii, majira haya. Ziko zinaondoka. Kila nguvu ya giza iliyokuwa juu ya maisha yako, iliyokunyima amani, iliyokunyima furaha, iliyokunyima hali ya utu wa kawaida, iko inaondoka, iko inajitenga na wewe.
Iko inajitenga na wewe. Na kuhakikishia kuanzia leo kuna mambo utaona yamebadilika katika mwili wako. Kuna mambo utaona yamebadilika katika maisha yako ya kila siku. Kuna mambo utayaona yamebadilika. Hautokuwa jinsi vile ulivyokuwa. Kuna mzigo mzito unaondoka juu yako. Kuna mzigo mzito uliokukalia unaondoka. Unaondoka kwa jina la Yesu. Na uanze kusikia uhuru huo. Kuna watu mtasikia mioyo yenu kama imeachia, kama kuna kitu kimepiga paa. Na wengine mtasikia kama vile mabega yenu yametua mzigo saa hii. Utasikia tu kama kwenye mabega yako kuna wepesi umeingia. Kuna wepesi umeingia kwenye mabega yako. Utahisi kuna wepesi umeingia. Wengine mtasikia mshtuko wa moyo ule wa mara moja, wa kama moyo umepiga paa. That is, huko ni kufunguliwa. Bwana yuko anakufungua saa hii. Nguvu za giza zilizokuwa juu ya maisha yako ziko zinajitenga na wewe sasa. Ziko zinaachia maisha yako, ziko zinaondoka kwenye mwili wako, zinaondoka kwenye nafsi yako, zinaondoka hata sasa. Maana naisikia nguvu hiyo ikitenda kazi hapa dakika hii, na usikia uwepo huo ukitenda kazi hapa masaa haya, naisikia amani hiyo ikitembea hapa saa hii katika jina la Yesu Kristo. Na ikutokee sasa katika jina la Yesu, na upokee sasa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya giza iliyokuwa imekaa juu ya maisha yako, kila nguvu ya giza iliyokuwa imekaa juu ya maisha yako, iliyokuwa imekaa juu ya maisha yako, na ikuachie sasa, na ikuachie sasa kwa jina la Yesu Kristo. Na iondoke kwenye moyo wako, na iondoke kwenye mwili wako, na iondoke juu ya maisha yako, iondoke kwenye hatima yako, iondoke, iondoke kwa jina la Yesu, iondoke kwa jina la Yesu, iondoke kwa jina la Yesu, iondoke kwa jina la Yesu. Haya ni majira yako ya uhuru na amani, ni majira yako ya uhuru na amani, ni majira yako ya uhuru na amani. Kwa jina la Yesu, na upokee uhuru wako, na upokee amani yako, na upokee furaha yako, na upokee badiliko lako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, it is happening. It is happening. Iko inatokea sasa. It is happening right now. Iko inatokea. Demons are leaving. Mapepo yanaondoka. Roho chafu waliokuwa wamekaa juu ya maisha yako wanaondoka. Wako wanaondoka. Pepo chafu waliokaa juu yako kwa sababu ya haki walioipata kutokea kwenye historia za kifamilia, wako wanaondoka. Pepo hawa chafu. Nguvu za giza zinakuachia. Nguvu za giza zinakuachia. Ziko zinakuachia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Oh, rasabrakada. So prakasilia monsaka. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Oh, rabrakasilia mons. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Nikwambie ile Ufunuo sura ya 12 ile mstari wa kuanzia wa 7. Yes. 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 Someone, kuna mtu online. Kuna mtu online ambaye umenisikia nikiyasema maneno haya. Palikuwepo na laana juu ya maisha yako iliyotokea upande wa babani kwako. Unafanya kazi lakini hata kazi mahali unapofanya kazi hauhesabiwi kama mtu wa maana. Umewekwa chini, juu yako kuna watu wengine, wewe ni kama msaidizi wao tu, Ni kwa sababu ya laana hiyo. Naiona ikiondoka. Imeondoka laana hiyo juu yako, imeondoka kwenye maisha yako, na kuanzia leo kuna jambo limebadilika kwenye maisha yako. Hautachukuliwa kwa mtu wa kawaida tena. Na hata kazini kwako naona kuna switching zinabadilika. Kuna mahali ulitakiwa kupanda tokea muda mrefu, lakini laana hiyo ilikuwa imekushikilia. Sasa wanafunguliwa watu macho na akili, hata kukuona na hata kukuhesabu ya kwamba hivi wewe kwa nini bado uko kwenye eneo hili? Wewe unastahili kuwa hivi. Hiyo inatokea sasa. Hiyo iko inatokea sasa, inatokea majira haya kwa jina la Yesu Kristo. Iko inatokea. Hii ni ya mtu yuko online, hayuko hapa. Yuko online tena mbali sana, mbali sana, yuko online mbali sana. Inatokea, maisha yako yanabadilika, nafasi yako kazini na kwenda kubadilika, kwa maana imekwisha kubadilika, na utapokea badiliko hilo majira si mengi kutokea mchana huu wa leo. Na hata ulivyokuwa ukitazamwa na kuonekana katika eneo lako la kazi imebadilika, imebadilika kwa jina la Yesu Kristo. Imebadilika, imebadilika, imebadilika. Ule mstari wa 7 ile sura ya 12 ya kitabu cha Ufunuo. Oh, glory to God. Sura ya 12 mstari wa 7, Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Niliwaambia unaposoma hii kitabu cha Ufunuo, zipo sura ambazo ni za kihistoria, zinaeleza juu ya mambo yaliyokwisha kupita, yaliyotokea. Eneo hili ni mojawapo ya vitu vya kihistoria, sawa sawa. Na hapa nataka unisikie vizuri kidogo. Unaweza ukaona tunaelezwa habari za vita mbinguni ambayo ilijumuisha Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Hii sio inayokuja wala iliyopo, hii ni iliyopita. Tunaelewana vizuri? Kwa tunaeleza juu ya vitu ambavyo vimepita, na Ufunuo hiki ni kitabu cha kinabii. Okay. Ngoja nifanye kile kitu Roho Mtakatifu anataka nifanye. Ngoja nikuoneshe jambo hapa. Nenda sura ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo. Sura ya kwanza mstari wa kwanza. Nikuoneshe kitu kuhusu kitabu cha Ufunuo. Sura ya kwanza mstari wa kwanza. Sura ya kwanza mstari wa kwanza. Sikia, inasema Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana, aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha unabii. Unanielewa vizuri? Na ndio kitabu pekee ambacho Biblia imesema kina baraka, ni heri kwa yeye asomaye na asikiaye. Kwa hiyo unaposoma tu kitabu cha Ufunuo iko baraka. Yaani unapoanza tu kukisoma tayari kuna nini? Kuna baraka. Unanielewa vizuri? Amesema Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana, aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yani mambo yote aliyoyaona. 3, heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu. Heri. Kwa hiyo kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ni kitabu cha kinabii.
Tunaelewana vizuri? Na ndio maana katika kukisoma unatakiwa ukisome kwa jicho la kinabii, kwa sababu ni kitabu cha kinabii. Ndio maana katika sura hii ya 12 mstari wa 7 tunaosoma hapa, utaona inatupa juu ya habari za mambo yaliyotokea, sio katika nchi, katika mbingu. Hello? Unabii, nabii. Sasa anasema kulikuwa na vita, kulikuwa wakati uliopita na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda. Joka na malaika zake hawakufanya nini? Hawakushinda. Sema hawakushinda. Alafu sema Yesu ndio ushindi wangu na ninashinda na zaidi ya kushinda.
Yesu ndio kushinda na zaidi ya kushinda.
Haleluya.
Amen.
Anasema nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Mahali pao, mahali pa nani? Mahali pa joka pamoja na malaika zake hapakuonekana tena mbinguni. Maana yake wakati alipoondoshwa joka pamoja na malaika zake, maana yake mpaka na mahali pake palifanya nini? Palifutwa, paliondolewa. Yaani asije akatokea mtu akakanyaga mahali ambapo Ibilisi aliwahi kufanya nini? Aliwahi kukanyaga. Kwa hiyo palifutwa. Sijui kama unanielewa vizuri.
Amen.
Palifutwa na mahali pake au mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Hapakuonekana tena mbinguni. Nataka unisikilize kwa makini. Anasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi. Nimekueleza kazi ya Shetani ni udanganyifu. Ndio maana nikakwambia usitamani maisha ya mtu usiyemjua. Ujue amedanganywa kiasi gani hata kuwa na muonekano alio nao. Anasema yeye ni audanganyaye ulimwengu wote. Haleluya. Anasema, sikiliza kwa makini. Yule joka akatupwa hata nchi. Maana yake akatolewa mbinguni, akatupwa katika nchi. Sikiliza, sikiliza, sikiliza kwa makini. Akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Malaika zake, mapepo haya, wakatupwa pamoja naye hata nini? Hata nchi. Sikia mstari wa 10, anataka unisikie vizuri hapa. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Sasa kumekuwa wokovu. Listen. Oh, brasaka branustapai. Hii unabii unatueleza jinsi shetani alivyotupwa kutoka mbinguni hata katika nchi. Unanielewa vizuri? Na alipotupwa katika nchi pamoja na malaika zake. Mstari wa 10 unaeleza kitu cha msingi ambacho kila Mkristo anataka aelewe. Anasema nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu. Sema sasa kumekuwa wokovu. Oh, inasemaje kwa Kiingereza? How does it say in English? It has come at last salvation. Now it has come at last salvation. Kumbuka ni kitabu cha kinabii. Tunasoma unabii. Tunasoma unabii. Sauti ile ikasema, sasa kumekuwa wokovu. Sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Ametupwa chini. Ukisoma hii story hapa utaona kuna lugha za wakati uliopita, kuna lugha za wakati wa sasa, lakini kumbuka ni unabii. Halo, anasema baada ya shetani kutupwa, sauti kuu ikasema mbinguni, sasa kumekuwa wokovu. Kumbe shetani hakupewa hata sekunde ya kuexercise mamlaka na nguvu juu ya watu wa Mungu. Naomba unisikilize. Kumbe ushindi wa watu wa Mungu haukuanza leo. Sio, unanielewa? Okay, ukitaka uelewe, tazama hizi lugha anazozitumia hapa. Anasema kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu. Nani aliyeleta ufalme katika nchi? Nani aliyeleta ufalme katika nchi? Nani? Nani? Yesu, si ndio? Alikuja akihubiri habari njema ya nini? Ya ufalme wa mbinguni. Alikuja akihubiri habari njema ya ufalme wa wapi? Ya ufalme wa mbinguni. Hiki anachokisema Yohana hapa katika Ufunuo alikiona miaka. Anatueleza kwamba kwa kitendo tu cha Ibilisi kutupwa katika nchi, na Mungu akasema no, it will not be for the devil. Nchi haitokuwa kwa ajili ya Ibilisi. Ufalme wangu lazima uextend mpaka wapi? Mpaka katika nchi. Halo! Na ndio maana alipofika akasema, mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa mimi, enendeni ulimwenguni kote mkafanya nini? Mkaihubiri injili kwa kila nini? Kwa kila kiumbe. Haleluya, haleluya! Na ndio maana katika Ufunuo anasema sasa wokovu umefika, wokovu umefika. Anasema ni wokovu, na akasema habari za nguvu na ufalme wa Mungu na mamlaka ya Kristo. Oh, brasaka bragada. Mamlaka ya Kristo ndiyo inayotawala katika nchi, na katika nchi uko wokovu, iko nguvu ya Mungu na ufalme wa Mungu. Si kama mnaelewa. Shetani alipotupwa katika nchi hakuachiwa nchi iwe milki yake. Unanielewa vizuri? Hakuachiwa nchi iwe milki yake, hakuachiwa nchi iwe mali yake, hakuachiwa nchi iwe mahali pa yeye kujimwamba fai. No, maandiko yanasema toka saa hiyo na sauti ikasema, sasa wokovu umefanya nini? Umefika. Wokovu umefanya nini? Umefika. Wokovu umefanya nini? Umefika. Anasema na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake viko katika nini? Viko katika nchi. Oh, I don't know if you're getting it. Si kama uko naelewa. Hello? Man. Man. Tazama Mungu aliyoyaweka katika nchi. Haya yote ni kwa faida yako, ili Ibilisi asiweze kunufaika na chochote juu ya maisha yako, ili shetani asiwe mnufaika wa chochote, wa jambo lolote, ili wewe usifanyike muhanga juu ya kitu chochote katika nchi, eti kwa sababu Ibilisi ametupwa tu hapa. Hapana. Na amesema kwa sababu hiyo wokovu umefika katika nchi, na nguvu na ufalme wa Mungu na mamlaka ya Kristo. Kwa nini Ufunuo azungumzie mamlaka ya Kristo juu katika zama zinazokuja? Ni zama za mamlaka ya Kristo ni zipi? Si ndio hizi tulizo nazo? Hizi si ndio zama za mamlaka ya Kristo? Hizi si ndio zama za mamlaka ya Kristo? Haleluya! Sema niko katika zama za ushindi, na Kristo ndiyo ushindi wangu. Yesu ndiye ushindi wangu, maana hizi ni zama za mamlaka ya Kristo aliye ushindi wangu katika nchi hii.
Ya Kristo katika nchi hii.
Si kama naelewa sasa? Okay, listen. Wakati Yohana anayatazama haya, anayapewa kama kitabu cha unabii, anayatazama na kuyaandika kwa jicho la kinabii. Tazama, akasema kitu kimoja katika ule mstari wa 11. Akasema nao wakamshinda. Hajasema nao watamshinda, maana Yohana anaandika unabii kama kitu ambacho anakiona kimepita. Anasema nao wakamshinda. You get it? Hallelujah.
Amen.
Come on, come on. I wish you get my mind.
I wish you get my vision. I wish you get what I see. Hello? Anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Hello?
Hello.
Ni nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo wa Mungu ulio katika Kristo juu yetu? Je, ni njaa? Je, ni uchi? Je, ni mauti? Je, ni dhiki? Je, ni adha? No! Anasema nao wakamshinda. Sema mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyenipenda.
Mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyenipenda.
Sema mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi.
Listen guys, tunapozungumza juu ya habari ya ushindi haijaanza kusemwa leo. Hata wakati unazungumzwa kwa jicho la kinabii, ushindi wetu ulizungumzwa kama wakati uliopita, sio kama kitu tunachopambana nacho sasa. Anasema nao wakamshinda, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Huwa ninawaambia hapa kwenye damu ya mwana kondoo, nataka usikilize vizuri, mwe mnaelewa vizuri hapa kwenye habari ya damu ya mwana kondoo. Anasema wakamshinda. Listen, tunatembea katika ushindi tuliopewa in the past, katika wakati uliopita. Yani hatutafuti ushindi leo, hatutafuti ushindi kesho. No, ushindi ni kitu tumepewa toka zama zilizofanya nini, zilizopita. Unanielewa sasa, mwana wa Mungu?
Amen.
Halo, anasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Yesu alisema nini juu ya damu? Alisema hii ndiyo damu yangu ya agano inayomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Halo, kwa ondoleo la nini?
Hello. La dhambi.
La dhambi. Dhambi sio fungu katika maisha yako. Dhambi sio sehemu ya maisha yako, maana ilikwisha kuondolewa kwa damu ya mwanakondoo. Listen, jeuri kubwa ya Ibilisi kwenye maisha ya mtu yoyote aliyeamini na ambaye hajaamini ni dhambi. Unanielewa? Ni nini?
Amen. Dhambi.
Ni dhambi. Ndio maana unahitaji kuwa na akili kukabiliana na Ibilisi kwa habari ya dhambi. Sikiliza nikwambie. Ndio maana ushindi juu ya Ibilisi hautokani na wewe, umetokana na damu ya nani? Damu ya nani? Sema damu ya mwana kondoo. Rudia tena, damu ya mwana kondoo. Nataka nikupe siri. Mara zote shetani kwa nini anaipenda dhambi? Kwa sababu ndio silaha yake ya mwisho ya maangamizi. Unanielewa? Ndio silaha yake ya mwisho ya nini? Okay, Biblia inasema ametupwa chini mshtaki wa ndugu au washtakie mbele za Mungu nini? Mchana na usiku. Unanielewa? Au ni nini anachoshtaki? Ni nini anachoshtaki? Anashtaki habari za makosa na dhambi zako. Unanielewa sasa? Maana yake anamshawishi Mungu ya kwamba huyu naye ni mkosaji kama mimi tu, maana amekosea hapa, ametenda hili, amefanya hili, amefanya hiki, amefanya hiki na amefanya hiki. Sio kama unanisikiliza? Sikiliza, maandiko anasema anafanya kazi hiyo mchana na usiku, mchana na usiku. Nilikwambia mbinguni shetani ni mzururaji, hana mahali, maana toka alipotupwa na mahali pake hapakufanya nini? Hapakuonekana tena. Kwa hiyo hana makao mbinguni, ni mzururaji tu kule, huwa anakwenda kuzurura. Na katika unabii tunaambiwa anaitwa mshtaki, anasema kazi yake ni kwenda kuwashtaki mchana na usiku, mchana na usiku. Alafu nabii akasema nao wakamshinda. Sema nao wakamshinda. Rudia, nao wakamshinda.
Nao
Sema tena, nao wakamshinda. Mwambie jirani yako, hatujashinda leo, tulishinda tokea kale.
hatujashinda leo. Tulishinda tokea kale.
Ushindi tunao tokea kale, ushindi tunao tokea zama hizo, na siri ya ushindi tulio nao juu ya mashtaka ya Ibilisi ni damu ya mwana kondoo, ni damu ya mwana kondoo, yeye aliyechinjwa kabla ya kuwako misingi ya ulimwengu.
Ushindi tunao tokea kale. Ushindi tunao tokea Sio mashtaka ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, yeye kuwako misingi ya ulimwengu, damu ya mwana kondoo iliyo chini kabla ya kuwako
Damu ya mwana kondoo aliyechinjwa kabla ya kuwako misingi ya ulimwengu, yeye aliyechinjwa kabla ya kuwako misingi ya ulimwengu, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, nao wakamshinda.
yeye aliyechinjwa kabla ya kuwako misingi ya ulimwengu, nao wakamshinda mwana kondoo kwa neno la nao wakamshinda.
Okay. Listen, listen carefully, listen carefully.
Amen.
Amemuita kwanza mshtaki anayewashtaki mchana na usiku, halafu akasema neno jema, nao wakamshinda. Listen, it is in the past, iko katika wakati uliopita. Mara zote tembea katika ushindi, si kwa sasa. Tembea katika ushindi ukijua haujaupata leo, umeupata tokea, sio? Unanielewa?
Amen.
Anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Why? Kwa sababu damu ya mwana-kondoo ilimwagika. Huyo mwana-kondoo alichinjwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Sikiliza, dhambi hazikusamehewa, dhambi ziliondolewa. Raprada. Listen, listen carefully, labda hujanielewa. Nasema dhambi haikusamehewa. Ngoja nikwambie kwa nini haikusamehewa. Kwa sababu hapakuweko na ondoleo la dhambi pasipo kumwagika kwa damu. Unanielewa sasa? Na damu ya Yesu ndio damu pekee iliyotosha kumwagika hata kufanya dhambi iondolewe na sio kusamehewa. Kwa nini? Okay, listen. Wakristo mwelewe hili. Yesu amekufa kama adhabu. That is the judgment. Ile ni hukumu ya Mungu juu ya Masihi kwa ajili ya ulimwengu. Unanielewa? Yaani wakati Yesu yuko msalabani anakufa, maandiko yanasema alikufa kwa sababu alibeba dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo wakati Yesu anasulubiwa, ni Mungu alikuwa anahukumu ulimwengu juu ya yeye. Unanielewa sawa sawa? Unanielewa sawa sawa? Kwa hiyo Mungu hakusamehe dhambi, Mungu alihukumu dhambi katika mauti ya Kristo. Unanielewa? Na damu ya Kristo ilipokwenda kunyunyizwa kwenye madhabahu ya mbinguni, ilionyesha haki, ilionyesha kutokuwa na hatia, kutokusalia kwa makosa, kutokusalia kwa doa, kutokusalia kwa kitu chochote. Na Bwana akasema dhambi imeondolewa. Halo? Okay, naomba nisikilize. Kwa hiyo unaposhtakiwa na Ibilisi kwa habari ya dhambi, labda ulikuwa hujasoma unabii huu, nataka usikilize leo. Anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Sikiliza, hakuna chochote shetani anachojivunia zaidi ya dhambi. Dhambi ndio ufunguo wake wa mwisho. Unanielewa? Na Bwana akajua ya kwamba huyu shida yake kubwa juu ya hao wakao katika nchi itakuwa ni dhambi. Halo. Sasa namuelewa Paulo aliposema ni nini kitakachotutenganisha na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Maana Yesu ametabiriwa kuchinjwa kabla ya kuwako kwa misingi ya ulimwengu. Sijui kama unaelewa sawasawa. Yaani kabla mtu hajaumbwa, Mungu maana yeye ni mjuaji wa yote, aliyaona yote, alijua mtu atakapokuja nini kitatokea, itakuwaje, atatenganishwaje na mtu, na saa hiyo akaandaa orabadai kutawala. Hakumpa nafasi yoyote ya kukuonea, hakumpa nafasi orakabadai. Sijui kama unanielewa sasa. Na wewe usimpe nafasi, usimpe nafasi popote pale, usimpe nafasi nyumbani kwako, usimpe nafasi kwa watoto wako, usimpe nafasi kwenye biashara yako, usimpe nafasi kwenye kazi yako, usimpe nafasi kwenye maisha yako. Hana nafasi hata mbinguni, mahali pake paliondolewa na hapakuonekana tena. Sijui kama unaelewa. Rais Rama. Le samakabaya.
Amen.
Oh, Rama. Lakapayada. Oh, I wish ungenielewa. I wish ungeona ninachokiona. Men. Araka brakada sako prakada. Shaparamai. Leko pranasakai. Oramakada. Oh.